Naam, katika swali la pili nauliza kibla cha kwanza cha Waislamu Masjidul Aqsa ni nani alikianzisha, na kama kilijengwa na maana ni wahusika wa kujenga ile nyumba ni akina nani?
Abu Dharr anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anamuuliza ya kwamba ni nyumba ipi iliyojengwa kwanza duniani kwa ajili ya kumwabudu Mungu? Mtume akamwambia ni Masjidul Haram. Thumma maha, alafu msikiti gani? Alafu akasema ni Masjidul Aqsa iliyoko Jerusalem, Masjidul Aqsa. Kwa hiyo msikiti wa kwanza ni Al-Kaaba kujengwa, msikiti wa pili ni Masjidul Aqsa kujengwa. Nani ameijenga Masjidul Haram? Mtu wa kwanza kuijenga Masjidul Haram, kuna riwaya mbili. Riwaya ya kwanza ni riwaya inayosema kwamba walioijenga nyumba ile walikuwa ni malaika na walikuwa wakimwabudu Mwenyezi Mungu kwenye nyumba ile na wakifanya tawafu kwenye nyumba ile. Alipokuja Adam alayhi salam, aliposhushwa Adam, akabakia yeye anafanya ibada kwenye nyumba ile, na badala yake malaika wao wakawekewa nyumba nyingine inayoitwa Baitul Ma'mur, ambayo iko mbingu ya dunia na inaangaliana na Al-Kaaba, kiasi likianguka jiwe kule juu litaanguka juu ya mgongo wa Al-Kaaba. Wakahamia kule. Hii riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili inasema la, aliyeijenga Al-Kaaba alikuwa ni Adam alayhi salam, na alishuka Adam pamoja na linaloitwa Hajarul Aswad, na lilikuwa lina nur, na ndilo lililompa mwelekeo na maelekezo, lilikuwa pale mahala, na msingi wake akaonyeshwa Adam, yeye akaijenga Al-Kaaba. Riwaya hizo mbili. Ibrahim hakuanza kuijenga Al-Kaaba. Ibrahimu aliiendeleza Al-Kaaba, na ndio maana Mungu anasemaje? Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida, kumbuka Ibrahimu aliponyanyua msingi. Sawa sawa, eh? Ina maana msingi ulifanyaje? Ulikuwepo na Ismail yeye na mwana. Kwa hiyo walifanya kazi ya kunyanyua msingi. Swali linakuja hapa, anauliza Abu Dharr, je, kati ya Masjidul Haram ya Al-Kaaba na Masjidul Aqsa kuna miaka mingapi? Mtume anasema 40 sana, miaka 40. Yani kutoka kujengwa Al-Kaaba mpaka kuja kujengwa Masjidul Aqsa kuna miaka mingapi? Miaka 40.
Sasa nani amejenga? Sasa ukisoma kwenye vitabu vya tarikhi, na tarikhi hii imechukuliwa kutoka kwenye vitabu Al-Kutub al-Muqaddasa, yani kutoka kwenye Taurati na kwenye misemo ya Ahlul Kitab, yani ya Mayahudi, wanathibitisha ya kwamba aliyeijenga alikuwa ni Ibrahim, ni Sulaiman, ni Daud na Sulaiman. Daudi aliianza akaja akaikamilisha Sulaiman. Na ndio ugomvi mkubwa uliopo hivi sasa. Mayahudi wanasema hili ni hekalu la nani? Ni hekalu la Sulaiman. Ni hekalu la Sulaiman. Kwa hiyo kama ni hekalu la Sulaiman, ni kwamba hii ni mali ya nani? Ni mali ya Mayahudi. Kwa hivyo Waisraeli hao wamekuwa wakichimba mashimo kutafuta athari yoyote inayorudi kwenye zama za Daud na Sulaiman, lakini alhamdulillah mpaka leo hawajapata. Wana miaka wamekuwa wakichimba kwenye msikiti ili wapate athari ya hekalu la Sulaimani, haijapatikana. Hii ni ishara kwamba aliyeijenga Masjidul Aqsa au Baitul Muqaddas sio Daudi wala Selemani. Sasa nani kaijenga? Hii ni darsa ya wiki ijayo. Walhamdulillahi rabbil alamin, ma'a salawat.